Viongozi hao wakiongozwa na mwaniaji wa urais kwa tikiti ya muungano wa NASA Raila Odinga walifika katika uwanja wa Gusii ambapo walilakiwa na maelfu ya wafuasi wao. Hapa vinara wa NASA wakishtumu serikali kwa kile walitaja kama njama ya kuwafumba macho wa Kenya kwa kununua mahindi kutoka taifa la Mexico kwa bei ghali, ilhali walikuwa wamekataa kununua kwa bei nafuu kutoka kwa wakulima humu nchini.
Where was this money when our farmers who have maize wanted to deliver to you and you said you had no money to pay the maize farmer?
Wamekataa kulipa wakulima wa Kenya 3,200, wanalipa Mexico 4,200.
Wanaanza kutudanganya ati wanaenda Mexico. Anapoulizwa anasema sikusema Mexico, nilisema Mexico.
Odinga akisisitiza kuwa kama NASA wanaunga mkono uamuzi wa mahakama kwamba kura za urais zitakazotangazwa katika maeneo bunge zitasalia kuwa rasmi, kando na mtindo wa hapo awali ambapo zilikuwa zikitangazwa Nairobi na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi.
Hakuna ati Chebukati kule Nairobi anasawazisha. Unasawazisha nini? Wewe huku kwa Kisii.
Safari hii tumesema hatutaenda kwa mahakama kwa sababu tutawashinda mchana.
Wakati wa mkutano huo, naibu gavana wa Kisii Joash Maangi aliyekuwa amekihama chama cha ODM na kujiunga na Jubilee alirejea rasmi katika chama cha Chungwa na kusema kuwa uamuzi huo ulitokana na mawaidha kutoka kwa wakazi.
ODM, ANC.
Maangi atakuwa mwaniaji mwenza wa gavana James Ongwae katika kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti hiyo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.